Wewe sogea, msikae mbele, msikae mbele ya nani. Twende. Twende, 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 twende. Rudi nyuma mwanangu.
Wale ambao waandishi habari hatuwezi kuchukua picha eneo la mashine, wote tunakaguliwa, tunapita pale, wote tunapita pale.
Kati tunazungumza. Twende nyuma, twende, twende. Mzee rudi nyuma.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwatakia wageni, kuwashukuru kwanza waandishi wa habari na wageni ambao nimewaalika, ikiwemo na Mama Turk ambaye mke wa balozi wa Uturuki. Pili, niwashukuru wanahabari wote kwa kujumuika na mimi. Labda niseme kwa nini nimeitisha mkutano huu wanahabari siku ya leo. Lengo kubwa hasa ni kuhusiana na taasisi ambayo nilianzisha miaka mitatu iliyopita ya The Patrick Foundation. Ndugu wanahabari, taasisi hii tangu kuanzishwa kwa mwaka 2018 kupata udhibiti kutoka wakala wa usajili, ufilisi, udhamini wa RITA, ilianza kufanya shughuli zake katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania, baadhi ya mikoa ambayo taasisi hii ilipita na kutoa huduma pamoja Morogoro, Dodoma na Tabora, Mwanza na baadhi ya mikoa mingine ikiwemo na hapa Dar es Salaam. Tumefikia watoto wengi, hali tofauti za ugonjwa, changamoto za elimu, malazi, chakula na kadhalika. Mpaka sasa taasisi ya Patrick Foundation imeshawafikia watoto kwa 35%, watoto ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali, ambapo kati ya hao watoto mmoja tumesaidiwa na taasisi ya mama yetu Mama Turk, imewezesha matibabu yake zaidi. Waswahili wanasema huwezi kuwa mtu wa kesho kama hujawahi kuwa mtoto wa jana. Hii ina maana kwamba watoto ni kioo na yatupasa kuwaangalia. Taasisi ya Patrick haikujikita zaidi kwa watoto, lakini pia tuliwaangalia wazee, wakina mama na walemavu. Katika hilo tumewafikia wakina mama mbalimbali kwa kutoa elimu ya kuwatoa watoto nje, hasa kwa walemavu ili tuwafikie. Kwa sasa The Patrick Foundation ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe kwa mapato yake ya ndani, hivyo tunashindwa kuwafikia watoto wengi zaidi. Naomba nichukue nafasi hii kabla sijaendelea, naomba mnifunulie.
Maombi kwenu Watanzania na ndugu waandishi wa habari, ninawaomba sana nitumie fursa hii kupaza sauti kupitia kwenu wanahabari. Kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 9 tumezindua kampeni yetu rasmi ambayo itabeba jina la Jali Afya ya Mtoto, Fungua Hatima Yake. Lengo hasa la kampeni hii ni kuwaita wafadhili mbalimbali, makampuni, taasisi mbalimbali, mabenki, makampuni ya vinywaji, kampuni zozote ama watu binafsi ama yoyote ambaye atakayeguswa na Watanzania wote kwa ujumla, ambao Watanzania watu wa kawaida ambao watakuwa wako nje ama ndani ya nchi, kuunga mkono jitihada za taasisi ili tuweze kufikia Watanzania wengi zaidi katika kampeni hii. Kampeni hii itakwenda hadi tarehe 19 Jumamosi, siku ya taasisi ya The Patrick Foundation imeandaa tukio kubwa ambalo litafanyika katika viwanja vya Leaders Club. Lengo hasa ni kuwakutanisha watoto mbalimbali na kuichangia taasisi ili kuweza kukua na kuwafikia Watanzania wengi na taasisi zingine changa kwa ujumla. Kwa kuwa kuna taasisi zingine ambazo ziko changa na zina mahitaji ambayo taasisi zilizokuwa zimekuwa kwa kiasi kidogo zinaweza kutoa msaada kwa zile taasisi changa. Tuna mipango ya kutoa huduma kwa mikoa yote nchini Tanzania, kuwa na mabalozi kwa kila mikoa, kwa mikoa yote hapa Tanzania, ambao watafanya kazi na taasisi ya The Patrick Foundation na taasisi zingine pamoja na Mama Turk. Kwa upande mwingine ningependa sana kwa watu wote ambao wataguswa na kuchangia taasisi yetu ya The Patrick Foundation, kuna akaunti za benki CRDB ambao walioko nje wanaweza kutumia kwa Swift code, ambayo akaunti ya CRDB ni 01 5041 3801 00 0 nyingine tena, yani 0. Jina ni The Patrick Foundation. Kupitia namba ya M-Pesa ni 0755 333 811. Napenda sana ni mshukuru mgeni wetu pia kutoka Kongo, Fiston Mbui, ni mwimbaji wa gospel kutoka Kongo. Alipoona pia na yeye aliguswa na kuja kujumuika na The Patrick Foundation kwa ajili ya kuchangia watoto. Kwa dhani kwa mambo mengine mnaweza mkaongea naye. Asante sana Fiston. Nimetumia lugha yetu. Pia ningependa nimpe, kabla sijamaliza kabisa, ningependa nimkaribishe Mama Turk kwa kuongea maneno machache kwenu, na pia kwa kushukuru kwa sababu pia mtoto wetu sasa hivi yuko Asnat, yuko Muhimbili na anaendelea vizuri. Kama kwa chochote ambacho kitatokea kwa mabadiliko, yeye mwenyewe atampeleka Uturuki kwa ajili ya mambo mengine. Na pia nishukuru kwa madaktari ambao wako India. Mtoto wetu Maria yule mwenye kichwa kikubwa pia tumepata msaada wa kwenda kupata matibabu India, Na kwa sasa hivi tunashughulikia process za wazazi wake kupata passport ili mtoto aweze kwenda kupata matibabu India. Welcome, mommy.
Thank you.
Yeah.
Buraya geçiyorum. Ne diyeceğiz şimdi?
Sani Devlet kendisi
Ha. Ha.
Patrick Foundation anlatı kendi
Ha, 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 ha. İsmi neydi?
Patrick Foundation
Kadının adı neydi?
Muna.
Ha. Hepinize iyi günler diliyorum.
Good afternoon everyone.
Napenda sana. Napenda sana Tanzania and Tanzanian people. 2012 yılından beri biz Tanzanya'da yaşıyoruz bildiğiniz gibi.
Kuanzia mwaka 2012 sisi tunaishi Tanzania kama mnavyofahamu,
Ben de burada iki tane vakıf kurdum.
na mimi hapa nimefungua taasisi mbili
Hatta şimdi ikisini birleştirdim.
na zote mbili sasa hivi imekuwa taasisi moja.
Bir tane yetimhane var.
Moja inahusika na kulea watoto yatima
70 civarı çocuğa bakıyoruz.
na tuna watoto yatima takriban 70 ambao tunawaangalia.
Bunun dışında engelli bisikleti,
Lakini mbali na hiyo pia tunatoa misaada kama baskeli kwa walemavu,
su kuyuları,
tunachimba visima,
dikiş makinaları,
tunatoa cherehani
hasta tedavileri,
na pia tunasaidia matibabu kwa wagonjwa,
öğrencilere burs,
wanafunzi scholarship.
yardım kelimesi altında
Pia ni msaada wa kila aina,
insani yardımlara devam ediyoruz.
msaada kwa wahitaji, yani mahitaji ya kibinadamu.
Biz Tanzanya'yı iyiliklerle kucaklamak istedik.
Tanzania tunataka tuikumbatie kwa wema,
Ve Tanzanya ile Türkiye'nin çok iyi kucaklaştığını ve çok iyi kardeş olduğunu biliyoruz.
na tunafahamu kwamba Tanzania na Uturuki imekuwa ni nchi za karibu na zina mahusiano mazuri kabisa ya kiundugu.
Bir tane de futbolcu aldık bu sene Fenerbahçe'ye.
Na pia kama mnavyofahamu tumenunua mchezaji mmoja na sasa hivi anachezea Fenerbahce, Samatta.
Sağ ol. Bundan sonra iyilik, spor, sağlık her konuda inşallah kardeşliğimiz devam edecek.
Na swala zima la misaada tumeanza muda mrefu na bado tunaendelea kulingana na mahitaji ya kibinadamu na uwezo tuliokuwa nao.
Benim eşim 3 ay önce emekli oldu.
Mume wangu miezi mitatu iliyopita amekuwa ni mstaafu,
Fakat biz bu ülkeden ayrılmadık. Burada yaşamaya karar verdik.
lakini kutokana na mapenzi ya nchi hii hatukuweza kuondoka, tumeamua kubaki hapa hapa.
Biz istiyoruz.
Na sisi tunataka tuzeeke hapa nchini.
Bir tane oğlum var.
Nina mtoto mmoja wa kiume
2 tane de Tanzanya'dan evlat edindim.
na pia nina watoto wawili ambao nimewachukua Tanzania na wakuza, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Bir kız, bir oğlan. 3 çocuğum var.
Kwa jumla nina watoto watatu.
Tanzanya'yı çok seviyorum. Tanzanya halkını çok seviyorum. Ben ve ailem.
Naipenda Tanzania, napenda serikali ya Tanzania, mimi na familia yangu.
Ve Allah sağlık verdiği sürece
Na Mwenyezi Mungu atakapotujalia afya,
Mama Turkey olarak
nikiwa kama Mama Turkey,
Tanzanya halkı bana Mama Turkey diye hitap ediyor sokaklarda.
kwa sababu Mama Turkey ni jina maarufu na mitaani wananitambua kama Mama Turkey.
Yardımlarım devam edecek inşallah.
Inshallah nitazidi kusaidia pale ninapoweza.
Napenda sana Tanzanya.
Naipenda sana Tanzania. Asna tuingine.
Okay. Hanımefendi kısa bir süre önce görüştük.
Kuhusu Asnat, kipindi cha muda mchache nimewasiliana na Muna
Hasta kızımızdan bahsetti.
na walituelekeza kuhusiana na mtoto mgonjwa
Kızımız geldi, Muhimbili Hastanesi'nde tedavisi başladı.
na kama binadamu tuliamua kumsaidia mtoto na tulimpeleka Muhimbili kwa matibabu,
Buradan verilecek raporu bekliyoruz.
na tunasubiria ripoti itakayotoka kwa madaktari.
Gerekirse Türkiye'ye de götüreceğiz.
Kama kutakuwa kuna uwezekano ama kutahitajika matibabu ya ziada, tutampeleka Uturuki.
İnşallah kızımız iyileşir.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapona
Güzel bir hayata devam eder.
na atarudi katika hali yake ya awali inshallah.
Teşekkür ediyorum hanımefendiye de.
Namshukuru sana Muna kwa msaada wake pia kwa mtoto.
Teşekkür ederim.
Asanteni sana.
So, yes, I think you will understand me. Sometimes my English and my Swahili can be broken, but let me introduce myself. My name is Fiston. My name is, yeah,
Sorry, Kristo. Utatafsiri? Okay.
sometimes it's, yeah, thank you to help me. Yeah, my name is Fiston, and I'm a Congolese gospel artist. So I am here
Naitwa
like a friend. Yeah.
Gospel, mimi ni mwimbaji wa Injili.
Yeah, I am here like a friend for my friends, Muna,
Niko hapa kwa ajili ya rafiki yangu Muna,
but as a server of God at the same time.
lakini pia nipo kwa ajili ya kazi za Mungu.
Because you know, it was not easy after everything you know about her. It was not easy. So, and it is the most important moment for us to support this good initiative.
Na kama mnavyofahamu haikuwa rahisi kwake yeye. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuweza kumsupport kuhusiana na hii kampeni aliyoanzisha.
Yeah, I am in Tanzania to do my video for the one of the video of my songs, because I like Tanzanian director, I like Tanzanian music, Tanzanian gospel. So I'm here to try to do my music and my video.
Pia niko Tanzania kwa ajili ya kufanya music au video ya music wangu wa gospel wa Injili, na ninapenda sana watayarishaji wa Tanzania, napenda sana mazingira ya Tanzania na nimeipenda Tanzania kuja kufanya video.
And I want to tell you all Tanzanian people that please let's support this initiative, because it's about children, it's about a good idea.
Na pia nawakaribisha Watanzania wote kwa pamoja tuweze kusupport haya mabadiliko, kwa sababu ni mabadiliko ya kijamii yanayohitajika support yenu pia Watanzania.
Yeah. So we need you all. This is the moment to do it, not tomorrow, now, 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 because there are a lot of children who is waiting for your help. Yeah.
Na huu ni muda mwafaka, sio kesho wala baadaye. Huu ni muda mwafaka wa kuweza kusupport hii kampeni.
And I thank you. I thank everyone. I thank Muna. May God bless you more and more and more. And I love you, Tanzanian people.
Nashukuru sana Muna na nawashukuru wote na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
So everything I can say is let's support the Patrick Foundation.
Na mwisho napenda kumalizia kwa kusema naomba tusaidie pia Patrick Foundation.
Thank you all.
Asante.
Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuifuatilia, kuisaidia na kuisemea The Patrick Foundation. Niwashukuru sana wanahabari, kwani bila nyinyi ni sawa na kutabasamu gizani. Nawashukuru sana sana.
Nawashukuru madaktari wote, viongozi wa dini, wahudumu na Watanzania wote. Siwezi kuwataja mmoja mmoja, ila niseme tu asante kwa watu wote. Nimshukuru Mama Turki kwa kuendelea kushikana nasi kwa ushauri na misaada mbalimbali.
Ben de ona teşekkür ediyorum.
Tanzania tunakupenda.
Ben de Tanzanya'yı çok seviyorum.
Nimshukuru Mama Turki kwa kuendelea kushikana nasi kwa ushauri, misaada mbalimbali. Kipekee pia nishukuru serikali yangu ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutusimamia kupitia taasisi ya RITA kuhakikisha tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu za nchi. Asanteni sana na shukuru sana. Naomba nirudi kwenye kuwaomba sana wanahabari, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kutusaidia sisi katika kuelekea siku yetu ya tarehe 19 mwezi wa 12. Nadhani najua kama waandishi wanahabari wote mkitupa sapoti yenu tutafika kwenye lengo, hasa kwa watu wote ambao walioko nje ya nchi ama ndani ya nchi.
Bu hafta için mi? Bu hafta için. Genel.
Na pia nikaribishe taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kushirikiana nasi katika siku ya tarehe 19. Hata wale watu ambao wana michezo, wana kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika siku hiyo pale Leaders, tungeomba wawasiliane na sisi kupitia ukurasa wa The Patrick Foundation Instagram, Twitter ama kwenye website ya foundation ya www.thepatrick.org, The Patrick Foundation org. Napenda niwakumbushe kwenye kuchangia watoto. Napenda pia kuwakumbusha kabisa akaunti namba ya CRDB 01 50 41 38 01, nachanganya 000. Na ya M-Pesa ni 0755 333 811. Labda kama kuna chochote cha kuniuliza kwa maswali kama matano ama